Sasa huyu jamaa anasema imamu mshirikina na nini, hii kitu tuwezi kumdhania watu, maana sisi tunajua watu wana maneno mengi sana siku hizi duniani, watu hawaogopi Mungu, kila kitu wanadhania mtu. Je, hii imamu anafanya shirki iko wazi au ni dhana tu?
Uhakika watu wanakuwa hawana.
Hawana. Huwezi kumdhania watu. Ya kwanza. Ya pili, kama unasema kweli wa hakika tunayo, je, umeenda kukaa naye kuhakikisha kwake, umeomba nasaha? Na nasaha shemrisha, mara nyingine sisi tunakosea nasaha.
Ndio.
Mtu utaongea naye kwa mazingira ambaye nzuri na utulivu na heshima, na usimfokee mtu.
Ndio.
Na mtu mwenyewe unachagua nani anaweza kumheshimu kwenda kumfikishia nasaha. Sio wewe kijana mmoja mdogo na miaka 20 25 unakumzia wewe mzee umezidi siku hizi bana, umetoka hapa. Hii sio nasaha, hii ni fadhiha.
Ndio.
Lazima tutumie akhlaq na adabu na uslubu na hikma. Kama tumfikishie ile ujumbe na amekiri anafanya na hajaacha, basi hapa nyuma yake tusali, lakini watu asichukue hatua mpaka
Ithibitike.
thibitike. Ya pili, ya mwisho, shemrisho, watu wengi katika nchi yetu wanaamini kitu sio shirki kama ni matibabu tu.
Ndio.
Wengine kwambia kama mbona unaenda hospitali unafanya x-ray, hii kama x-ray mimi napiga ramli kwa x-ray. Hawajui maskini kama hii ni shirki. Taka mwenyewe wewe umelimishe, mkeniishe kwa adabu na akhlaq. Wewe lengo lako Sheikh Mrisho, huyu mtu aangoke, sio?
Ndio.
Au lengo lako ni umfadhihishe, onekana wewe kiboko, kwa maana wewe ni mamba, sio kila mtu unamkanyaga.
Aongoke. Aongoke.
Sio hivi, dini sio hivi. Wewe unataka huyu aache dhambi, arudi kwa Allah na wewe upate thawabu.
Ndio.
Situmie njia ambayo sahihi, yani haelewe vizuri ili aache. Naam. Sasa inaonekana ni wazi mwanangu, mpaka uthibitishe. Tutumie njia ambayo tufikishie ujumbe.
Ndio.
Kama amekiri, tufikishie ujumbe, hata kusikia ubishi nini, basi hapa watu wasisali nyuma yake na watu wasikubali huyu amsalishe.
Naam.
Naam.